Kwanza tunashukuru uongozi wa Yanga kwa kutusajilia vyuma, mtu kama Gwede. Gwede sasa tulivyomfungua baada ya ile FA kufunguka, tulitoa vitu. Tuliona mpaka watu wanaogopa wanaanza kuweka mataulo. Kwa hiyo tunashukuru tumepata alama tatu. Tumesuruhu, lakini ilikuwa bahati mbaya JKT pale. Nataka niseme kwanza injinia, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu, kama na maradhi yote atoe, alikamwa amtolee. Yaani uongozi ulikuwa hivi. Mpira sasa hivi unachezwa na akili. Sio tunacheza kwa nguvu kama Kariakoo. Injinia kama ukiona namsajili mtu anamtia hivi saini, ujue huyu mtu kamfuata ni chuma. Sasa Gwede atachofanya kwenye ligi mpaka serikali itaingilia kati, atapiga kila chuma, yani kila timu itakuja atafunga mpaka itakuwa baraa. Wallahi wa billahi wanawapia. Tuna timu sisi. Nataka niongee pointi. Unajua Simba hawana wachezaji, wana raia. Chama alikuwa ni mchezaji, sasa hivi kawa raia. Tukiangalia nani Shabalala raia. Kwa hiyo tofautisha kati ya wachezaji na raia. Hata mimi mwenyewe sasa hivi ni raia, naweza nikaichezea Simba. Kwa hiyo Simba sasa hivi wasajili. Sasa hivi timu yenye wachezaji wazuri ni Da Yanga Africa. Unaona kikosi kifaa kinapeleka moto. Hii hapa Coast ingekutana na Simba, Simba ingekula chuma 6-7. Simba imekuwa mbovu. Nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi iwaambiwe matrafiki, mkimuona mshabiki wa Simba anaendesha daladala au pikipiki, mnyang'anye leseni, wameharibika kisaikolojia, inabidi watafutiweni madaktari wapite kila nyumba wanagongwa. Kimkuta mshabiki wa Simba mtibu akili. Sasa hivi msemaji wa Simba anaongea nini? Oh, si nini na nini, si uongo. Sasa Ahmed Ally namtaja kabisa jina, namfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi nataka kuzama, kulikuwa kwa watumbuizaji wanatumbuiza kubembeleza marehemu atarajiwa. Na Ahmed Ally Simba ikifungwa anaanza tuna chama, tunachapa bareke. Uongo, Simba mbovu. Washabiki wa Simba ndo wanaharibu timu yao, inabidi kwenye mechi wasije ili watu waseme hamna hapa kila kitu. Hawa ni ndugu zetu. Na nataka niongeeni ukweli. Na hapa wallahi wa billahi naitwa Baba Rabiat. Na hapa ya pili Baba Rabiat. Simba ilivyo mbovu ikishika nafasi ya pili, naweka hadi, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanimwagie asidi na serikali isiingilie. Simba ilivyo mbovu akishika nafasi ya pili kwenye ligi.
Simba leo anacheza na Azam fainali ya michuano ya Muungano. Unaona wakichukua ligi, wakichukua kombe mbele ya Azam.
Simba ya Kagere, Simba ya Uchebe ilikuwa Simba baba, nilikuwa naipa max. Sasa hivi Simba hakuna. Simba hawezi kuchukua kombe. Azam pale kama kanifunga mimi bingwa, kanipiga chuma mbili moja. Simba hana uwezo wa kuchukua kombe. Simba achukui kombe, yani Azam ndo analeta kombe. Na Simba asipochukua kombe mwaka huu, wallahi wa billahi washabiki wa Simba watazikwa. Watazikwa. Yaani walizimia. Sasa hivi watazikwa. Na Simba akichukua, itipapo Simba akachukua kombe, akilichukua kombe akalileta hapa, aisee, washabiki wa Simba wanunue stiki waanze kunichoma choma kwenye macho na serikali isiingilie.
Kama Simba atapata ubingwa.
Kama Simba atachukua ubingwa akauleta hapa, washabiki wa Simba wachukue misumari waweke kwenye moto, waipepee, wapepee nyekundu, wachukue hiyo misumari waweke kwenye pua au wanichome macho. Na najiamini kwamba kikosi cha Simba ni kibovu, ni kibovu. Itafikia hatua sasa mpaka sisi washabiki tutavaa jezi tutaingia uwanjani Simba na bomolewa. Yaani Simba imeisha, imebaki jina kama Mr Nice, ana jina kubwa, uimbaji wao ni mdogo. Ana hakuna kitu. Mwenyezi Mungu, mimi nataka niongee ukweli. Simba baada ya kuwa mbovu, mimi nimepata maisha. Mimi nimetajirika baada ya Simba kuwa mbovu. Nimenunua gari, nimenunua pikipiki kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa mbovu mimi napata maisha bana. Nimenunua pikipiki kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ikiwa nzuri mimi maisha yangu yanakuwa magumu.